Ndio utakuta kuna mambo mengine yataka ureact wakati afadhali mtu akutukane wewe kama mtu kukuonesha udhalilifu, kwa sababu tabia ya udhalilifu ikileleka, na haya ndio nenayo ambao mara nyingi mimi nimenena hizi hali kama tumekubali hunena saa usiku tukalala, sema ndio ule mwimbaji. Kuna mambo hufanywa hapa kwetu yakifanywa sehemu nyingine kwa wiki moja tu kaunti haiketiki. Sisi hufanyiwa nyaka ngia nyaka toka mpaka imekuwa mazoea, kwa sababu tuanza kuzowezeshwa ule udhalilifu. Ukiuzoea udhalilifu, ukiuzoea, dhuribat alaihim dhilla kabisa, kama yale mambo yafanywa barabarani. Hakuna security moya mtu atanifundisha mimi hufanywa vile, si mwana security ile ni idhilali. Hawa watu lazima saa zote waoneshwe wao ni nani. Shuka ati begi lilioko ndani ya basi uspeksheniwa, lilioko kwenye buti alispeksheniwa. Hii akili ya wapi? Hala nifahamishani hala. Upo vizuri sana, tuko kwenye hali hii. Kwa hivyo ule unaofanyika pale ni nini? Ni udhalilifu, ni kukudhalilisha saa zote. Ile ikikariri nyinyi na vijana zenu na wayukuu wenu, ndio hii mtakuwa polisi mkimwona kwa kule mkimbia. Kwa nini mkimbie? Angalia Nabii Yusuf. Zuleikha alipojaribu kila mbinu kumconvince Nabii Yusuf afanye atakayo, alishindwa. Silaha ya mwisho alitumia jela, takufunga. Nabii Allah Yusuf alimwambia hivi, asijnu ahabu ilayya mimma tad'una li, nitafurahi sana ukinifunga. Moja katika pesa zinazotukuliwa kwa watu wetu ni kwa sababu hucha kukutiwa jela. Hapa kukatokea crisis, hubadilishwa ikafanywa biashara. Mtu amepigwa kisu, wewe umekwenda kutoa shahidi, wewe ndio utatozwa senti. Moja ni hii ambayo mimi nataka kuwaambia machifu na maheadman, watu hawawezi tena kwenda kutoa ushahidi polisi, kwa sababu wewe ukienda kutoa ushahidi hubadilishwa wewe ukafanywa ndio kikapu cha kuliwa senti. Yametokea hapa mpaka kuna mwalimu wetu mkewe ametiwa ndani, mkewe, kwa sababu aliona maiti, kuna mtu amepigwa simu ameanguka, akaenda akaripoti polisi, wakawa shilingi 5,000 nenda, shilingi 5,000 rudi, shilingi 5,000 nenda, shilingi 5,000 rudi. Mimi naenda kuwasaidia watu hawa kufanya nini? Maduka ya biashara. Yes, it's a reality. Sasa wewe ukienda pale, sitaki mwanangu atiwe ndani, eti shilingi 50,000 utapeka. Na lale ndani siku moja, kuna tatizo gani? Shilingi 50,000 shekhe, umekwenda kuweka title deed kwenye wewe, umeondosha akiba yako yote kwa sababu asilale siku moja ndani. Falianam. Idhilali yatupekeshea ete shilingi 100, ete shilingi 10,000, ete shilingi 50,000. Watu wamekuja wamefungua maduka huko, wamerudi kwao mamilionia. Ndio hii Imam Ali alayhi salam katika khutba yake inayoitwa Khutbatul Jihad katika Nahjul Balagha asema innal jihada babun, mpaka mwisho akanena man tarakahu albasahu Allahu thawba dhul, yoyote atakayekuwata mapambano jihadi. Mimi simaanishi hapa kwa kujifunga mabomu, kujilipua. Pia hili neno latakaliwe nini? Jihadi ni mapambano ya kupambana katika kupata haki zako na kumwambia mtu ukweli. Hii kupambana pambana na kuchana mato imetufikia wakati Mungu ametuvisha kandu ya udhalilifu. Kwa hiyo man tarakahu itakuwa albasahu Allahu khawfa thauba adhulli waduyitha na atapakwa matope kila asubuhi.
Kila asubuhi watu wakisikia tarehe 25 hakuna mshahara, tutokeni tufanye nini? Twendeni tukashike watu msako, watangia watashika jana 50 60 shilingi 2000 2000 2000 2000, wakitoka mpaka saa 4 wametengeneza 200,000. Why? Why? Kwa nini? Haya, udhalilifu ukiendelea.